Masala ya kufuga nywele ni sunna. Ni jambo la mubaha, ni jambo la mubaha, si kama huwezi kuita sunna kwa sababu haya la sunna ni kama kuachia ndevu na kupunguza sharubu ama kuweka limma au jumma, nadhani ni jambo mubaha, ni jambo la mubaha, lakini usije ikatokea ukafanana na, badala ya wewe kuweka nywele zako za kipilipili ukafanana vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukafanana na Bob Marley. Ikawa sasa umemwiga Mtume, umemwiga Bob Marley. Lakini pia atahliq, watu wakanyoa sana vipara katika alama za makhawarij. Sio kwamba haramu moja kwa moja, la, ikawa mtu kaida yake alivyo hasa nywele kumuona ikanyoa upara kautia mafuta ya nazi na ndevu zake, simahum at-tahliq, khawarij wako hivyo, mfano. Hii wengine hunyoa kwa sababu ataka kuficha mvi, ana mvi zimetoka mapema na yeye bado kijana mdogo, aona sawa sawa, ngoja nizinyoe. Hakuna sababu ya kufanya hivyo. Mwingine wametoka ana sala, ana upaza au ana upara, unaona sasa maadamu ushatoka hapa basi wacha nimalize na huku. Si sababu pia hiyo. Usiache nywele zako kawaida, na kitu kikubwa nywele zitaka matunzo. Hiyo ni katika haki zake pia. Ikawa tena waudhi watu na chawa, nywele chafu, uzipi haki yake. Na Mtume sasa alikuwa akizigawa zile nywele zake. Nywele za Waarabu na wengine watu weupe si sawa na nywele za Afrika, hasa Wabantu. Ha? Kuziweka nywele mpaka waweza kuzigawa kwamba sasa wafanya hivyo, zigawa nusu iko huku nusu iko huku, inakuwa ni ngumu. Sasa ni mambo ya jibilla, mambo ya kimaumbile. Sasa yale mambo ya kimaumbile huwezi kusema na wewe kuna sunna. Mubah. Asili yake ni mubah. Lakini kuna vitu katika nywele vimekatazwa kama alqazu, kunyoa bwenzi au wenyewe wanasema kunyoa English.